Kama unavyoona hapa, tupo tunaendelea na kuisha miradi visima ambavyo vilichimbwa na Mo Dewji, na kwa sasa tunafanya ukarabati kwa kushirikiana na shirika letu la ESTL. Tulianza kazi kuanzia tarehe 9 mwezi wa 10 na mpaka sasa kuna visima 9 ambavyo tumeshamaliza na vinatoa maji. Pamoja na hayo pia ni kwamba maji yamesha kuwa treated kwa kutumia chlorine, kwa maji sasa hivi yanatoka pale ni maji safi na salama. Na pia tulikuwa tunachukua sample ya kila maji kwenye kila kisima kwa ajili ya maji kwenda kupimwa, ambao kwenye kupima ina maana kuna vitu vitaangaliwa ili tujue kama maji yatakuwa ni lazima, yani maji yatakuwa yanatumika kwa binadamu na wanyama pia. Changamoto zipo kwa sababu miradi ya maji ina changamoto mingi, na tusitegemee kwamba kila unavyoenda site unategemea kisima kitoe maji. Kuna changamoto hapa na hapa. Kama unavyoona mwandishi, kwa leo bahati nzuri tumekesha wote site kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi. Tulitoa mara ya kwanza bomba ambazo zilikuwepo kwenye kisima. Sisi tulikuwa tunategemea kwamba tutafanya tu kuna spare tutaweka, mwisho wa siku kisima kitoe maji, lakini changamoto zikawa mingi. Tumetoa pampu bomba na pampu mara ya kwanza tukarudisha, lakini bado kisima ikaa kuna changamoto nyingine kwenye foot valve, ndio tumerudia tena kutoa na tunatamani tena kuirudisha tuone itakuwaje. Kwa visima ambavyo tayari vinatoa maji, wananchi wanafurahia. Ukiangalia visima vya huko kata ya Unyanga sana sana, ambao ndio visima tumefanya vingi mpaka sasa hivi, wananchi wanafurahia sana. Ukizingatia kuna baadhi ya visima havijatoa maji almost vingine mwaka mmoja, miaka miwili na kuendelea. Kwa hiyo wananchi sasa hivi wanafurahia kupatikana kwa maji safi, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanategemea kuchota maji kwenye madimbwi, lakini asilimia kubwa sasa hivi wanapata maji kwenye visima hivi vilivyochimbwa na Mo Dewji na kukarabatiwa kwa ushirikiano wa shirika letu la ESTL.